Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Off Pitch TV? Jina langu naitwa Voice of Miracles. Tupo na taarifa ambayo imetushtua kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Wengi mnajiuliza Aishi Salum Manula nini ambacho kinaendelea, lakini pia wengi mnajiuliza, je, Aishi Salum Manula ataenda wapi? Hivi na wewe unaamini kwamba Aishi Salum Manula ataenda Azam FC? Unajidanganya bwana. Unajua issue imekaa vipi? Sasa twende sambamba nikujuze nini ambacho kinaendelea kati ya Aishi Salum Manula na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na haya yote ameyazungumza wakala wa mchezaji husika kwa maana Jemedali Said mwana wa Kazumali, kaweka wazi ni wapi ambapo anaenda Aishi Salum Manula, lakini Simba wapo na mipango gani? Kabla sijazungumza haya, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Taarifa ipo hivi. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji wao Aishi Salum Manula, wengi wanaamini kwamba Aishi Salum Manula amebakiza miezi 6 katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini issue amebakisha msimu mmoja, kwa maana ikiisha miezi hii 6, unavyoanza msimu mpya anabakisha miezi 6 mingine ambayo imesalia. Huu ndo mkataba ambao ameingia Aishi Salum Manula, kwa sababu kulikuwa na kipengele cha kuongeza miezi 6, lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba Sports Club kana kwamba hivi hawamhitaji Aishi Salum Manula kutokana na kile ambacho kilitokea na shutuma ambazo alipewa Aishi Salum Manula. Sasa klabu ya Azam FC wao wanamhitaji Aishi Salum Manula. Awali Simba walihitaji kufanya swap deal, kwa maana wawape Azam FC Aishi Salum Manula, lakini pia waongezee milioni 300 za Kitanzania ili wao wapewe Faisal Salum Feitoto, lakini Azam FC wakakataa na wao wakahitaji pesa, hawahitaji swap deal kwa sababu waliamini wanaweza wakamchukua Aishi Salum Manula kwenye dirisha kubwa, kwa maana mwisho wa msimu watamchukua bure. Lakini Simba walishtuka mapema, hivyo wakaamua kuchukua kile kipengele cha miezi 6 cha Aishi Salum Manula kukiactivate na kukifanya kuwa kipo active. Kwa hiyo hii ikapelekea kwamba Aishi Salum Manula kubanwa. Kwa hiyo msimu ukiisha, Aishi Salum Manula sio free, kwa maana sio mchezaji free, atakuwa amebakisha miezi 6. Kwa maana Simba yoyote ambaye atamhitaji Aishi Salum Manula inabidi akae mezani kwa Simba ili wafanye biashara. Hii ni akili kubwa sana ambayo imefanywa na viongozi wa Simba Sports Club. Baada ya Azam FC kuona hali imekuwa ngumu, hivyo wameamua na wao kumuongeza mkataba Mohamed Mustafa, kipa wao huyu ambaye ametokea huko Sudani katika klabu ya El Merreikh ya Sudani. Kwa hiyo Mohamed Mustafa ameongezwa mkataba miaka 2 na ameendelea kufanya vyema, hivyo Azam kana kwamba wamejitoa kwa Aishi Salum Manula. Sasa nini ambacho kinaendelea? Hapo ndipo ambapo natakiwa unisikilize kwa makini zaidi nini ambacho kinaendelea kwa Aishi Salum Manula. Mchongo upo hivi. Unakumbuka dirisha la usajili lililopita, klabu ya Simba Sports Club ilikuwa na mhitaji mchezaji wa ASEC Mimosas, naye si mwingine bali ni Serge Pokou. Simba walimhitaji Serge Pokou kwa muda mrefu sana, lakini badala yake walizidiwa kete na Al Hilal ya nchini Sudan chini ya kocha Florent Ibenge. Na issue ilikuwa hivi kwamba Simba walienda na kiasi kizuri tu cha pesa kwa ASEC Mimosas. ASEC walikubali pesa hiyo, kwa hiyo wakawaruhusu Simba wafanye maongezi na mchezaji Serge Pokou. Simba walikuwa wapo tayari kumlipa Serge Pokou milioni 23 kama mshahara kwa pesa za Kitanzania, na Serge Pokou ilikuwa tayari ameshakubali, lakini baadaye Florent Ibenge alipokuja kujua kwamba ASEC Mimosas wao wapo tayari kumwachia Serge Pokou, walichofanya wao walienda na kiasi cha pesa kile kile ambacho wameenda nacho Simba Sports Club, lakini wao wakaboresha kwenye mshahara, hivyo wao wakamwahidi kwamba atamlipa milioni 30 kwa mwezi, hivyo imeongezeka milioni 7 nzima, na Serge Pokou akaamua kuipiga chini ofa ya Simba na kwenda katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Lakini hisivyo bahati, na hii ni kwa wale wote ambao waliikataa Simba msimu huu, kimwakuta cha kuwakuta. Hii ndio maana ya ubaya ubwela. Kibu Dennis alifanya hivyo, nadhani tumeona nini ambacho kilimkuta.
Mwisho wa siku akarudi katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia Clatous Chota Chama alikataa Simba, tumeona kile ambacho anakipitia katika kikosi cha Young Africans. Israel Mwenda alikataa Simba, tumeona nini ambacho kilimkuta katika klabu ya Singida Black Stars na hivi sasa ameenda Young Africans. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wale ambao walikataa Simba wamekuwa na mwendelezo mbovu huko ambapo wameamua wao kwenda. Sasa Serge Pokou yamemshinda huko Al Hilal na badala yake ameenda Singida Black Stars, huko ndipo ambapo yupo kwa hivi sasa. Sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba klabu ya Singida Black Stars hawaridhishwi na kiwango anachokionyesha Metacha Mnata, kipa wao, hivyo wao wakaamua kufanya mawasiliano na kambi ya Aishi Salum Manula chini ya Jemedali Saidi mwana wa Kazumali. Yeye Jemedali akawajibu kwamba Aishi Salum Manula bado ana mkataba wa karibu mwaka mmoja na klabu ya Simba Sports Club, hivyo wao wanahitaji kufanya mawasiliano na Simba Sports Club kabla hawajafanya mawasiliano na Aishi Salum Manula. Hivyo Singida Black Stars wao wakaenda moja kwa moja kuzungumza na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na Aishi Salum Manula, ni kwa namna gani wanaweza kumpata. Simba wao wakawajibu hivi: uwezekano wa kumpata Aishi Salum Manula upo tena mkubwa tu, nyinyi tu kama mnamuhitaji, lakini pia sisi kuna mchezaji tunamuhitaji hapo kwenu. Simba wakajiuliza, je, ni Singida Black Stars wakajiuliza, je, ni mchezaji gani? Simba akasema hivi, inawezekana tukafanya swap deal, sisi tukawapa Aishi Salum Manula, je mkatupa Serge Pokou, mchezaji ambaye mmemsajili kutoka Al Hilal. Je, hii imekaa vipi? Singida Black Stars wao wakasema ili tutaenda kulijadili then tukirudi tutawapa majibu sahihi. Sasa taarifa ambayo imetufikia asubuhi ya leo ni kwamba Singida Black Stars baada ya kujiangalia na kuona idadi ya wachezaji katika eneo lao la ushambuliaji kuwa kubwa, kwa sababu ameongezeka Jonathan Sowah, lakini wakati huo huo pia yupo Elvis Rupia, na huyu kocha wao mpya ambao amempata yeye anatumia mfumo wa 442 ama muda mwingine waga anatumia 352. Kwa maana hiyo anapenda kutumia washambuliaji wawili, na Serge Pokou kwa style ambayo anaicheza yeye anaenjoy zaidi kukaa namba 10, yani single namba 10, ama kukaa eneo la pembeni. Kumchezesha double striker inakuwa tofauti, lakini wakati huo pia uchezaji wa Jonathan Sowah na Elvis Rupia unawapendeza wao kucheza kama namba 10 na namba 9. Kwa hiyo Serge Pokou ni mchezaji mzuri, lakini anahisi anaweza kukutana nacho kile ambacho amekutana nacho katika klabu ya Al Hilal, kwa sababu alivyoenda kule amekutana na kina Abdurrahman Yasin pamoja na Kamugisha. Kwa hiyo pia imemfanya kukosa nafasi. Hivyo wao Singida Black Stars wakaona uwepo wa Serge Pokou sio mkubwa sana kama uwepo wa Aishi Salum Manula, kwa sababu atakachokiongeza Aishi Salum Manula ni tofauti na atakachokiongeza Serge Pokou. Aishi Salum Manula kwanza ataongeza experience, uzoefu, lakini pili ataongeza uongozi, kwa sababu Aishi Salum Manula mara kadhaa amekuwa captain msaidizi katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia cha tatu, Aishi Salum Manula ataongeza fan base katika timu yao, na cha nne Aishi Salum Manula ataongeza baadhi ya mbinu kadhaa ambazo wanazikosa Singida Black Stars, kwa sababu ili ukitaka kufanya vizuri inabidi uwe na wachezaji kama hawa wakubwa, na ubora wa Aishi Salum Manula ni mara tatu ya uwepo wa Metacha Mnata. Kwa hiyo Singida Black Stars wao wamekubali kumwachia Serge Pokou kwenda katika klabu ya Simba Sports Club, na wao wapo tayari kumpokea Aishi Salum Manula. Kwa hiyo dirisha kubwa, kuna hii swap deal ambayo tutaiona kwao, ataenda Aishi Salum Manula na huku atakuja Serge Pokou. Je, nani atakuwa ameokota dodo? Kwa sababu wao Simba wana uhitaji wa kumpata namba 10 ambaye atakuja kumchallenge Jean Charles Ahoua, lakini namba 10 huyo mwenye uwezo wa kucheza pembeni, kwa sababu kuna wakati pia kocha Fadlu anahitaji namba 10 ambaye anatokea pembeni. Tumeona hata Elie Mpanzu jinsi ambavyo anacheza. Kwa hiyo Simba wanahitaji zaidi mchezaji aina ya Serge Pokou. Lakini ukija kwa Singida Black Stars, wao pia wanamhitaji mchezaji ambaye atacheza staili yake aina ambayo anacheza Wao Singida Black Stars wana shida sana eneo la goalkeeper kutokana na makosa ambayo anafanya Metacha Mnata, na kipa ambaye ana ubora na sasa hivi anaweza akapatikana kirahisi ni Aishi Salum Manula. Ni ngumu kwenda kumchukua Musa Pinpin Camara, ni ngumu kwenda kumchukua Djigui Diarra kwa sababu hao ndio makipa top level, na kutoka hapo wanaofuata ni kinao Mohamed Mustafa, Ayub Lakred, Aishi Salum Manula. Kwa Ayubu imekuwa ngumu kwa sababu tayari ameshapata team Raja Casablanca wanamhitaji. Kwa hiyo anayepatikana sasa hivi ni Aishi Salum Manula. Kwa hiyo hivyo wanamhitaji Aishi Salum Manula, na uzuri wapo baadhi ya wachezaji ambao wapo Singida Black Stars wameshawahi kucheza na Aishi Salum Manula kwenye eneo la ulinzi. Kwa maana hapa namzungumzia Kennedy Juma. Kwa hiyo akiingia pia itakuwa na urahisi sana wao kucheza. Kwa hiyo swap deal inaenda kukamilika. Simba watamchukua Serge Pokou na wao Singida Black Stars watamchukua Aishi Salum Manula. Kwa mengi zaidi subscribe, like, share, comment Off Pitch TV. Kama una lolote dondosha comment yako hapo chini. Unahisi nani atakuwa amelamba dume kwenye hili? Mimi naitwa The Voice of Miracles na hii ni Off Pitch TV. Nikuombe na nikusii subscribe, kwa sababu ukisubscribe sisi tunakupa zile taarifa za ndani kabisa ambazo watu wengi hawana. Bye bye. Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Off Pitch TV? Jina langu naitwa Voice of